Moja kwenye viwanja vya ndege vya kimataifa almaarufu kama Cape Town International Airport. Walikuwepo hapa mwaka juzi, mwaka jana mashehe na upendo ukaendelea, lakini mwaka huyu 2024 tunaye ameshawasili tayari mgeni wetu rasmi, shekhe wetu pendwa kabisa maarufu nchini Burundi, kutoka Rumonge. Ilikuwa ni safari ndefu sana kutoka Rumonge mpaka kufika hapa, lakini nisikuchoshe. Karibu sana hapa Cape Town, shehe wetu Sheikh Salum Bijeje. Sheikh Salum Bijeje, Waislamu wote wako hapa, mapenzi yao ni makubwa, mahaba na tabasamu lao ni kubwa mno, mpaka wamekuja kukupokea hapa. Neno lako la kwanza ukiwa unawasili kwenye ardhi hii ya Mandela, Waislamu wengi wa hapa Afrika Kusini wanahitaji kutamani kujua afya yako ikoje, safari yako ilikuwa ni aina gani, na nini neno lako kama zawadi umetuletea kutoka hapa Afrika ya Kusini.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Kitu cha kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kufika kwa usalama. Jambo la pili ni kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tatu ni kukushukuruni kwa mapokezi haya na kwa takrima hii, nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukufanyeni na nyinyi takrima kama mnavyowafanyia mashehe. La tatu la nne kuhusu afya yangu, alhamdulillah hakuna tatizo lolote. Alhamdulillah.
Hatutokuwa na mengi ya kuweza kukuuliza kwa namna na safari hii, lakini tutarajie mengi mazuri kutoka kwa Sheikh, na naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa Almuzdalifa, lakini pia Almuhajiruna, na nitamwomba vile vile kiongozi wa Wazalendo ndugu yetu Umudu aweze kusogea hapa waweze kutupa maneno ya kumkaribisha shehe wetu Salum Bijeje. Tafadhali mashkuran.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri ddini wad dunya. Wassalatu wassalamu ala rasulihi alkarim sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bisunnatihi ila yaumiddin. Sintokuwa na mengi zaidi isipokuwa tu ni furaha na kutoa shukurani kwa Allah tabarak wa taala, kuona shekhe wetu tulituma ujumbe wetu ukamfikia na akaweza kutukubalia kuja katika safari hii ya da'wa. Maana watu wengi walikuwa wanatuuliza lini Sheikh Bijeje, kwa nini hamtaki kumleta? Basi tukasema si Sheikh Bijeje tu, na wengi zaidi tutawaleta kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Kwa hiyo sitosema mengi zaidi isipokuwa ni hayo tu, ni shukrani zetu kwa shekhe ujio wake hapa Cape Town, kwa sababu ni miaka mingi, ni miaka mingi sana tulimuona, tulikuwa tunafuata darsa zake na tumeona kwa nini shekhe asifiki hapa, maana pako watoto zake, vijana wake, wanafunzi wake. Kwa hiyo shekhe ajifeel kama yuko nyumbani, hapa ni nyumbani na hakuna tatizo lolote. Shukran sana, salamu alaikum.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa kweli anatutendea fadhila zake mpaka muda huu kwa kumjalia mzee wetu kuwasili salama. Ile ndoto imetimia na kukamilika kwamba mzee karibu sana. Ilikuwa ni kiu kubwa ya Waislamu wa mji huu wa Cape Town, siku moja wakuone umetia miguu hapa. Kwanza nikuhakikishie tu kwamba hakuna aliyeamini kwamba unaweza ukakubali mwaliko wetu wa kuwasili hapa.
Takbir! Allahu Akbar.
Maadamu umekubali mwaliko huo na umeitikia wito na sasa Allah kakufikisha salama, binafsi tuwaambie waumini kwamba wajiandae Kunufaika na kufaidika kutoka kwako, na sisi tunasema karibu sana.
Naam, takbir.
Naomba pia nitumie fursa hii kumkaribisha Sheikh Musa kutokea Glama aweze kutupa maneno ya kumkaribisha Sheikh.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad bil awwalina wal akhirin. Kwanza tunamshukuru Allah, tukitaka ziada rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwa niaba ya Waislamu wa Cape Town na shirika la Muzdalifa na vyama vingine viko hapa Muhajiruna na Wazalendo, ni kuwa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujio wa shekhe. Kama mwanafasi wa kundi la Glama nimekuja hapa kwa niaba yangu kama mzazi wangu, kwa sababu kijana wake ilali jamaa yangu miaka 15 tuko naye hapa, na najivunishia sana ujio wa shekhe. Sawasawa ni kama ule ujio wa Mtume Muhammad salama ndani ya mji wa Madina. Alikuja Mtume kuzifungua roho za watu na kuzitengeneza.
Takbir!
Natumaini kuwa ujio wa shekhe pia utakuja kutengeneza roho za watu na kuzitengeneza. Kwa hivyo tunasema alhamdulillah rabbil alamin.
Inshallah.
Karibu tena shekhe wetu. Salam, barakallahu fikum.